Makao makuu yao yakiwa ni uga wa Ruaraka, ligi kuu taifa la Kenya. Wanasema Brewers wenyewe kwa lugha ya Kimombo, ikiwa wanaongozana kuja uwanjani wakiongozwa na Pilato mchezo siku ya leo. Wanajua ni kazi kubwa kweli kweli. Alirudi nyumbani na kubali kuweza kuweka wino kwa karatasi kwa faida ya Tusker FC kama ilivyo ada ya binadamu yoyote yule. Lakini Tusker kikosi chake ikiwa anatumia mfumo wa 4-3-3, pembeni akiwa na Mike Kibwaga na Pilato mchezo siku ya leo Wilson Otieno. Nao wageni wa siku ya leo ni yule yule Robert Matano, lakini huyu ni Bernard Mwalala baada ya kuiaga Kakamega Homeboys. Wilson Otieno cheza kwake Father na kwa akacheza na kichwa, lakini kwa offside tayari.
Kati pasi inapigwa tayari, alikuwa anatokea katika eneo la kuotea Philemon Nyakwaka.
Eugene Asike anaupisha, Steven Etiang nao anayo Etiang, ah! Ya Eugene Asike.
Nafasi nzuri, alisinzia pale Eugene Asike, lakini anapoteza nafasi nzuri. Control ya kwanza nzuri yake Stephen Etiang, lakini akasahau goli. Kazi yao itakuwa ni kumchunga tu kama mtu achungavyo mali yake.
Ala, Shadrack Simiyu jaribu kushtukiza na kosa mwelekeo kidogo tu wa Shadrack Simiyu, kidogo nao wamemtatiza.
Kwa katika eneo zuri Shadrack Simiyu
Edith Atariza Mungai naipiga uzuri na kaa kwenye mikoba yake, bado mambo yamefunga pande zote mbili.
alipiga moja kwa moja Herit Mungai Atariza.
Boniface Onyango Kajos anaurusha mrefu, Faruk Shikalo anakuja na upunch, anajaribu kurudisha ndani, lakini Faruk Shikalo
Mwanzo alirusha Boniface Onyango Kajos, kaenda juu lakini kashinda kichwa Wesonga. David Odeo Dadi akauregesha, lakini
kisigino kinaita nafasi, punch nzuri, nafasi tena, kataa Atariza Mungai, Kapaito anaukosa, na papo hapo Wilson Otieno amesema imeisha. Wameokoa dakika za mwisho kabisa. Kisigino chake Kapaito kushuka kwake David Odoyo, piga ya kwanza uzuri, piga ya pili, lakini Atariza Mungai Herit alilala manuari pale kuweza kuokoa. Yeye na Faruk Shikalo ndio wanakuwa mashujaa hapa kuweza kuhakikisha kuwa nyavu zao zinakaa salama. Mechi ya juzi dhidi ya Shabana kuweza kupata clean sheet, mechi yake ya kwanza hii leo ikiwa ni ya pili. Karibu sana popote pale ulipo, Ligi Kuu Taifa la Kenya msimu wa 2023 mwaka 2024. Collins Odhiambo ajaribu kuweza kurusha mrefu, cheza na kichwa na ukosa wote, naurusha uzuri mrefu ndani, cheza na kichwa Steven Etiang, Batiza Erambo, Joseph Mwangi kwenda chini, Nation Wekesa na gaga kweli kweli, amegongana na Boniface Onyango Kajos,
Nation Wekesa na mwenzake Boniface Onyango Kajos, kono wake Kajos ukaishia kwenye uso wake Nation Wekesa.
ana Faruk Shikalo, ana Gabriel Andika, bado ana Brian Olango. Anashangaa mwingize nani amtoe nani. Kula njano naye Boniface Onyango anatiwa John Njuguna, nauleta mzuri, unapiga kichwa, piga ndani mzuri ukucheza na Chrispine Erambo anasema hapa ni mwendo wa tarumbeta tu, mwendo wa tarumbeta tu. Wamerukaruka we, mwisho amejaa. Robert Matano anatabasamu, anaona raha, anafurahi licha ya kupigwa Faruk Shikalo, anasema tunaweza. Mkono umezibwa, ni bank heist. Wameingia kwenye banki, wanatoka na hela zao. Wanasema shughuli yetu ni kuingia benki na kutoka tunachokipata. John Njuguna super sub, kona nzuri kweli kweli.
Lakini kichwa kizuri zaidi, Faruk Shikalo ameruka tu kapira chini ya mikono yake. Wanatangulia Tusker goli moja, KCB nunge. Anageuka uzuri. Hey! Tackle from behind.
Joseph Mwangi kwa yupo vizuri kabisa, lakini Morris Ojwang cheza
Nguvu mpya Eric Zakayo anaumimina ndani huku. Shikalo anatoka na upancha, anaguswa, yupo chini lakini amenyanyuka haraka kweli kweli Faruk Shikalo.
ililetwa uzuri na Eric Zakayo akaenda juu, lakini tumia nguvu yake pale Ibrahim Joshua kumchezea ndivyo sivyo kipa Faruk Shikalo. Ni dakika 45 za kipindi cha pili, nusu ya pili kuweza kumaliza mechi hii ya kwanza siku ya leo. Akiingia Darius Msaga, cheza uzuri Jacob Onyango. Jacob Onyango baada ya makosa pale anapata nafasi ya kujaza kitu kambani. Kazi kubwa ameifanya Darius Msaga, lakini katika kampeni yake Jacob Onyango ililetwa uzuri, akaenda juu Darius Msaga, ikambabatiza beki yule, lakini mwisho wa siku ikaishia kwenye miguu yake Jacob Onyango. Flick nzuri, 1-2 nzuri kati yake Darius Msaga na Jacob Onyango, naye kipa alikuwa ametoka langoni akapata nafasi na kufunga goli la kusawazisha, goli lake la tano Jacob Onyango. Kwa tunasema ni battle for relegation. Humphrey Ochieng Mieno. Jacob Onyango! Jacob Onyango tena. Nafasi nzuri ameipata Jacob Onyango na anakitumia kwa uzuri. Cha jasho akikosi utamu, bila kusita anajaza kitu ndani ya kimia. Humphrey Ochieng Mieno baba, ikalamba nguzo ile, na mwisho wa siku uende tukasema alikuwa onside Jacob Onyango wakati anapiga mpira. Humphrey Ochieng Mieno ukagonga nguzo, lakini ukaishia kwenye miguu yake Jacob Onyango akijaza kitu ndani ya kamba na kufunga goli lake la pili la mchezo. Jacob Onyango, what a player. Alikuwa katika nafasi ya kuotea Jacob Onyango, kwa na fomu nzuri, kienda kucheza ikabu Jackson Green. Cheza huku, inamtatiza kitu kinajaa ndani ya kamba. Jackson Green, sajili mpya huyu akitokea Ruvu Shooting. Nasema siwaoni, mko wapi? Jackson Green akifunga goli la kusawazisha hapa. Zedekiah Zico Otieno alichonga uzuri, akaenda juu beki, ikawa deflection ile, mpira wake Jackson Green ukajaa ndani ya kamba ile na kuwapa goli la pili. Kome control uzuri, kanza mwendo tu Eric Zakayo, fanya shekilegi nyingi tu, anatisha.
Kupiga wapi? Anao bado Philemon Nyakwaka analeta ndani Stefans Rano Pondo. Nataka nimpatie ushauri Faruk Shikalo baada ya mechi. Piga supu leo. Nafasi sana ipata KCB na kanyaga uzuri. Derrick Otanga DO20 anageresha tena Otanga, anaienda pembeni na Masaka. Nafasi ya wazi ameipoteza.
Derrick Otanga DO20 akaandaa pasi kwenda kwake Danson na Masaka, lakini akachelewa kufanya maamuzi. Danson Chetambe yule kashia kwenda chini peke yake tu bila kuguswa na Mike Kibwage.
Imekuwa na mchezo mzuri Collins Odhiambo mpaka sasa. Ingekuwa ni mimi na maamuzi basi angekuwa mchezaji bora wa siku ya leo. Lakini wakati huo huo Wilson Otieno anasema imetamatikia hapo, tumalizie hapo 90 na zile 6 za ziada. Wanakwenda kusalimiana pamoja na kupiga dua. Inatamatika kutoka hapa Machakos. Tusker FC magoli 2, KCB 0. Ni Tebeke za kupitika Ali Salim. Till next time, goodbye.